Uchaguzi wa serikali ya mtaa watarajia kufanyika mapema siku ya kesho. Dunia yazindua kampeni ya siku 16 kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na matukio tofauti tofauti. Timu ya Education yakubali kuchezea kichapo cha bao 4-1. Habari za wakati mtazamaji wa UoI Digital, karibu ungane nami katika nusu saa ya taarifa ya habari iliyosheheni habari kemkem zikiwemo habari za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi pamoja na michezo na burudani. Utakuwa nami Angel Msele. Karibu. Uchaguzi wa serikali za mitaa nchini Tanzania unatarajia kufanyika siku ya kesho ambapo vituo vya kupiga kura vitafunguliwa saa 2 asubuhi na kufungwa saa 10 jioni. Stanley Ponela ana undani wa taarifa hii.
Wananchi mbalimbali wametoa maoni yao juu ya siku ya kesho kuwatakia watu wajitokeze kwa wingi kuweza kupiga kura.
Kama wananchi watakuwa wamejitokeza kusikiliza kampeni, wagombea waliojitokeza, na imani watachagua viongozi sahihi ambayo itasaidia kusimamia maendeleo ndani ya miaka 5.
Baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wametoa mchango wao kuhusu umuhimu wa kujitokeza kupiga kura hapo siku ya kesho. Wamesema kuwa kupiga kura kunawasaidia kuwepo kwa demokrasia nchini.
Nchi yetu kwanza ipo imeingia katika uwanja wa demokrasia, na katika uwanja wa demokrasia kama anavyozungumza mwanafalsafa Abraham Lincoln ni kwamba demokrasia ni serikali ya watu kwa ajili ya manufaa ya watu na kwa ajili ya maslahi ya watu. Sasa unapozungumzia uchaguzi unazungumzia kwenda kuchagua viongozi. Viongozi hao wanachaguliwa na wananchi kwa ajili ya maslahi ya wananchi, wakiwa wanawawakilisha maslahi ya wananchi. Na huu ni mkataba, ndio maana ya kufanya uchaguzi kila baada ya miaka 5, si kwenye nchi yetu.
Sanjari na hilo, mwanafunzi mwingine amesema kuwa kushiriki uchaguzi inasaidia kupata kiongozi tunayemtaka na kiongozi bora.
Faida za kushiriki katika uchaguzi ni kwamba tunampata kiongozi tunayemtaka na pia tunamchagua kiongozi ambaye ni bora tunapochagua.
Naam, tumeweza kuona baadhi ya maoni na ushauri kutoka kwa wananchi ambapo wamejiandikisha katika zoezi la kupiga kura siku ya tarehe 27 hapo Jumatano. Na nikiripoti kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Stanley Ponela wa UoI Digital.
Siku 16 za kupinga ukatili mkoani Iringa zinaendelea huku wadau mbalimbali wakitoa maoni yao kuhusu ukatili wa kijinsia na jinsi vyombo vya habari vilivyohusika kutatua baadhi ya changamoto hizo. Mwamini Adam ana undani wa taarifa hii.
Mshauri wa masuala ya habari Mr. Esau Ntabinti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa ameeleza jinsi vyombo vya habari na wanahabari walivyokuwa mstari wa mbele kuibua ukatili unaofanyika katika jamii na kupaza sauti zao.
Nadhani vyombo vya habari vinafanikiwa kwa kiasi kikubwa, na ndio maana asilimia kubwa ya watu wanapata taarifa. Miaka ya nyuma nadhani ilikuwa ni shida sana kwamba watu walikuwa hawajui kwamba kuna kitu kinaendelea, lakini kwa asilimia kubwa vyombo vya habari vinafuatilia na kuhabarisha wananchi kwamba kuna mambo haya yanatokea. Kwa hiyo jamii inakuwa inapata taarifa na inaelimika, inajua kwamba kumbe vitu kama hivi si sahihi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa kweli vyombo vya habari vinafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuwaelimisha na kuibua kwamba kuna mambo kama hayo yanafanyika katika jamii.
Naye mwanasheria Nisile Mwaijengo kutoka Chuo Kikuu cha Iringa ameelezea mchango wake kuhusu ukatili wa kijinsia na jinsi gani wao kama wanasheria wanavyoshirikiana na vyombo vya habari ili kupunguza visa vya ukatili wa kijinsia.
Kuchochea uelewa kwa jamii kuhusu sheria tofauti tofauti, na sio tu kuchochea uelewa, lakini pia kupaza sauti juu ya sheria na mifumo ya kisheria iliyopo. Kuna namna ambavyo inawezekana sheria zilizopo au mifumo ya kisheria iliyopo na kwa namna inavyoshughulika na masuala ya ukatili wa kijinsia inaweza ikawa inapungua kidogo au ina changamoto. Kwa kuchochea, kutia hamasa katika mabadiliko ya mifumo na sheria zenyewe pia ni jambo ambalo vyombo vya habari wana wajibu wa kufanya hivyo ili kuhakikisha safari ya kushinda vita dhidi ya ukatili inafanikiwa.
Vyombo vya habari vimekuwa na umuhimu mkubwa wa kuelimisha jamii kwa kuadhimisha vipindi mbalimbali vinavyopiga vita masuala ya ukatili wa kijinsia. Aidha, mwananchi wa Semtema A amesema vyombo vya habari vimekuwa na umuhimu mkubwa Wa kuelimisha jamii kwa kuanzisha vipindi mbalimbali vinavyopiga vita masuala ya ukatili kwa jamii nzima.
Serikali pamoja na vyombo vya habari, kwa ushauri wangu, vizidi kuanzisha vipindi mbalimbali kwa wingi na kutoa elimu juu ya ukatili wa kijinsia ili waweze kutokomeza.
Ni maoni ya wadau mbalimbali wa habari katika Chuo Kikuu cha Iringa juu ya mchango wa vyombo vya habari katika kudhibiti au kuzuia ukatili wa kijinsia. Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Mwamini Adam Kasuva wa UoI Digital.
Taarifa yake Mwamini Adam inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi. Wafanyabiashara mkoani Iringa wameeleza sababu na changamoto zilizowapelekea kupanda kwa bei ya karanga msimu huu. Mwanahabari wetu Ebeneza Bernard anatujuza zaidi.
Wafanyabiashara wa karanga mkoani Iringa wameeleza sababu zilizopelekea kupanda kwa bei za karanga msimu huu na wameweza pia kueleza changamoto wanazokutana nazo katika biashara zao.
Karanga imepanda ni kwa sababu kwanza, kuna sababu kuu mbili. Moja, watumiaji walio wengi huenda wameongezeka, na pili, mwaka huu karanga yani baada ya kupatikana kwa wingi, tuseme wakulima ni kama wamepungua. Mwaka huu wakulima wamelima wachache, sio vile tunavyotegemea kama miaka mingine. Kidogo kwa safari kidogo wakulima wamekuwa ni wachache na watumiaji wamekuwa ni wengi.
Changamoto yake kubwa sasa hivi karanga, sasa msimu wa mvua huu, karanga huwa inakuwa inapatikana kwa shida sana, kwa sababu wahitaji wanakuwa ni wengi kwa sababu ya kupanda. Pia hata wanaotuuzia sisi karanga wanatoka Idodi wanatuuzia bei kubwa.
Pia nao wanunuzi wa bidhaa hiyo wameeleza changamoto wanazokutana nazo katika msimu huu wa kupanda kwa bei ya karanga.
Inatupa changamoto kwa sisi watumiaji au walaji, kwa sababu tuseme unakuta tunatumia kwa matumizi mbalimbali. Karanga zinatumika labda unakuta kwa ajili ya biashara na pia kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine zinapopanda bei, ukiangalia uchumi wenyewe unakuta ndio hivyo, kwa hiyo unakuta inakuwa changamoto sana kwetu.
Haya ndiyo maoni ya wafanyabiashara na wanunuaji wa bidhaa ya karanga. Nikiripoti kutoka katika soko kuu la Iringa, mimi ni Ebeneza Mramba wa UoI Digital.
Shukrani sana Ebeneza Bernard kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Na sasa tuelekee katika habari za kimataifa zitakazoletwa kwako na Pierre Akzimana.
Kiongozi wa mlengo mkali wa kulia nchini Ufaransa Marine Le Pen ametishia kuangusha serikali ya walio wachache kufikia mwisho mwa mwaka huu kupitia kura ya kutokuwa na imani. Marine amesema hayo baada ya kukutana na waziri mkuu wa chama cha Conservative Michel Rubena kuhusu bajeti ya mwaka ujao, ambayo miongoni mwa mambo mengine Rubena anatarajia kukutana na viongozi wengine wa upinzani kutoka mlengo wa kushoto na mwenye msimamo wa wastani. Aidha, kiongozi huu amesema wabunge kutoka chama cha National Rally Party akiwemo yeye mwenyewe watapiga kura ya kutokuwa na imani iwapo mswada wa bajeti unaosajiliwa bungeni kwa sasa hautafanyiwa marekebisho. Bunge la Ufaransa limegawanyika katika makundi matatu ikiwemo mlengo wa kulia, mlengo wa kushoto na mlengo wa kati, ambao hakuna chama kilichopata idadi ya wabunge kuongoza serikali pasipo muungano. Na kwa upande mwingine, dunia yaadhimisha siku 16 kwa ajili ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake, huku Umoja wa Mataifa ukitoa kauli mbiu ya kampeni ni kila dakika 10 mwanamke mmoja anauawa. Umoja wa Mataifa umetoa moto na kuhamasisha kutokuwa na sababu, badala yake kuungana na kumaliza ukatili dhidi ya wanawake. Aidha, vitishio dhidi ya uhuru wa vyombo vya habari vinaongezeka duniani, kitu ambacho wanahabari wanaoripoti ukatili dhidi ya wanawake wamechaguliwa katika tuzo za kimataifa za vyombo vya habari, akiwemo Samira Sabou, mmoja wa waandishi waliotunzwa nchini Niger. Hata hivyo, juhudi za siku 16 za kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake zitamalizika siku ya kimataifa ya haki za binadamu Disemba 10 mwaka huu.
Libre n'est pas importante que pour.
Uhuru wa vyombo vya habari sio muhimu tu kwa Niger, lakini pia ni muhimu kwa nchi ambayo inaishi na mtindo wa utandawazi kwa kuwa na uhuru wa vyombo vya habari vilivyo huru kwa uwazi. Tunakusudia kufanya kazi ili kuboresha uhuru wa vyombo vya habari na kufanya kazi na wanawake, vijana, taasisi za jamhuri pamoja na kuruhusu utekelezaji wa taaluma ya uandishi wa habari na fani nyingine kama wabunifu wa maudhui ya mtandaoni yanayoweza kuthaminiwa na kuheshimiwa na serikali yetu.
Asante sana Pierre Akzimana kwa habari za kimataifa. Mtazamaji, ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za burudani na michezo zitakazoletwa kwako na Bernardo Stefano. Nikusii, endelea kuwa nasi.
UoI Digital imepata nafasi ya kuzungumza na makapteni wa timu zote mbili na kueleza namna mchezo ulivyokuwa kwa upande wao. Kapteni wa timu ya IT ameeleza kuwa mchezo haukuwa mgumu kwa upande wake, hivyo kupelekea timu yake kuibuka na ushindi wa bao 4-1. Pia amewaasa mashabiki wake kutegemea mazuri kutoka kwake.
Mchezo leo ulikuwa mzuri, japokuwa kuna mwenzetu kapata changamoto kidogo injury, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kushinda goli 4-1, na mvua ilikuwa kubwa sana, dakika za mwisho hatukuenjoy soka. Kwa hiyo kikubwa zaidi hivyo, nashukuru Mungu hivyo. Kikubwa zaidi kocha alikuwa anatusisitiza tukomae kwenye mazoezi, pia tuyatunze mazoezi yetu. Ushirikiano ndio kitu ambacho kimetufanya sisi tufanikiwe kufunga hizo goli 4.
Naye kapteni wa timu ya Education amesema kuwa mchezo ulikuwa mzuri japo wamepoteza mchezo wao wa kirafiki kutokana na baadhi ya wachezaji kutokuwa na mazoezi ya kutosha, hivyo amewataka mashabiki zake kutokata tamaa na timu yake.
Hii ni game ya kwanza, wasikate tamaa, tuna game zingine. Although tulitoka likizo na unajua kila mtu akitoka likizo anajua namna anavyokuwa. Mindset zilikuwa tofauti. Kwa hiyo tumerudi tuanze kujenga upya timu yetu.
Ikiwa ni dakika 90 za mchezo zimeweza kutamatika ambapo timu ya IT imeibuka na ushindi wa goli 4-1 dhidi ya timu ya Education. Nikiripoti kutoka kiwanja cha Kigonzile, ni mimi Bernardo Stefano, UoI Digital.
Shukrani sana Bernardo Stefani kwa kutupitisha katika anga la michezo na burudani. Mtazamaji wa UoI Digital, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo utakaoletwa kwako na Silia Kombe.
Mtazamaji wa UoI Digital, tumekutana tena katika kipengele cha msamiati wa leo, kipengele ambacho kimelenga kujifunza lugha ya Kiswahili, na msamiati wa leo ni koli. Je, unafahamu neno koli lina maana gani? Tuungane na baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi tofauti tofauti kuhusu msamiati koli.
Wahaya wengi wana calling sana.
Penda koli utaishia pabaya.
Mtazamaji, lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na hao ni baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa walikuwa wakijaribu kutunga sentensi kwa kutumia msamiati koli, ukiwa na maana ya ni mtu anayepata jeuri kutokana na mali zake au kipato chake. Nami nakuacha na sentensi isemayo, Poa alipopata mali alianza tabia ya koli. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Na hiyo ndio maana halisi ya msamiati koli. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, ninakushukuru kwa kuandamana nasi kutoka mwanzo mpaka mwisho. Nikusii uendelee kutufuatilia katika ukurasa wetu @UoI Digital. Ulikuwa nami Angel Msele, nikutakie jioni njema. Asante na kwaheri.